Timu ya wananchi, mabingwa kihistoria, tuko nyuma ya pongezi zetu Jesemu baba, kwa roho yako nzuri tunakuombea Mungu akubariki daima. Kushoto kulia Yanga, mwitikie Yanga. Kushoto kulia Kushoto kulia Oh, mbona mnazima bwana, mbona kama niyo ngambo ya pili?
Yanga. Yanga.
Endeleeni sasa.
Hongera sana, mmeendelea kuendelea na ushindi wa ligi kuu NBC. Tupe tathmini yako kile ambacho mkitazama kama shabiki, lakini pia kama mdau, namna ambavyo Namungo amekuja, lakini pia nyota yenu ameendelea kuonyesha ubora wa kile ambacho mmewasajili Young Africans kuendelea kuwapa matokeo.
Ya muonekano wangu mimi ni Yanga bingwa tu. Yanga bingwa, hakuna vinginevyo kuongezea hapo, Yanga bingwa tu. Na leo tumechezana na Namungo. Tumechezana na Namungo lakini tumecheza pia na mtu mwingine anaitwa Mgunda. Unajua ukicheza na nyoka nao ni nyoka tu. Au vipi?
Kwa nini sasa?
Nyoka nao ni nyoka tu. Nyoka ni nyoka tu. Yaani tumecheza na Mgunda, tumecheza na Namungo, tumecheza vile vile na Simba ndani. Tumewafumua kweli kweli. Lakini mimi nimefurahia kwa sababu ushindi wa Namungo hawajaingiza hata goli moja, kwa sababu mimi sasa hivi nalinda sana Didi Diarra, screen pro.
Clean sheet.
Yaani hata Yanga sasa hivi kifunga goli moko.
Rekodi ya mwaka jana ishavunjwa tayari na Pin Pin Kamara.
Na nani? Hatujali ya marekodi, rekodi ni nini? Si rekodi ni nini? Mbona kila siku mnatuambia rekodi rekodi, oh sijui Simba kwa wangapi kwenye nini, kwenye nini, kwenye nini? Mbona hajachukua hata makombe kama TP Mazembe. Lakini kwenye ile rinki anakuwa juu yake. Sasa hatujali hicho.
Safari hii iko finali.
Ile kwa cha marekodi nini? Mechi ndio tunaangalia. Ni sawa na vile vile Diarra kwenye mechi tatu zinabakia hapa anaweza kamata mechi mbili, ule wanamfumua mechi mbili, alafu sisi sasa Yanga sisi ile yenye walisema tutacheza tunakuja tena tunamfumua yule yule. Diarra anakuwa pale pale.
Kumbe nyinyi mnaicheza mechi.
Na alafu kumbuka kama yule iko na magoli, iko na mechi nyingi kuzidia Diarra. Sijui unanielewa? Yule iko na mechi nyingi kuzidia Diarra. Kama tunataka nini? Tunapenda mechi. Kama unauliza kama tunataka mechi.
Ile mechi ya tarehe 15 ile.
Hatukatei mechi kwa kuogopa Simba. Na hatuwezi tukuogopa Simba kwa sababu hata ukiamsha Yanga, wachezaji wa Yanga kwenye usingizi tu saa 10, Allahu Akbar, waambia oya Simba yule yuko pale. Wanaenda na wanamfumua hapo hapo. Wako kwenye usingizi na wanamfumua hapo hapo. Sasa sisi hatukuwa tunaogopa Simba, hatuwezi kuogopa Simba hata siku moja. Sisi tulikuwa tunaonesha ndio heshima ya mpira, waheshimu masharti ya mpira, waheshimu katiba yao wenyewe jinsi walivyoiandika, na watuheshimu pia sisi mashabiki. Iwe mshabiki wa Simba, iwe mshabiki wa Yanga, kwa sababu haiwezi kuwa inatokea tu hivi vitu wanakuambia tu mechi hakuna, mvua hainyeshi, hakuna bendera nusu mlingoti, hakujatokea ajali yoyote tu inatokea tu mechi hakuna.
Kabisa.
Ya nini sasa? Ya nini sasa? Isikuwa mnafanya hivyo kwa sababu ya timu fulani, kwa sababu walichungulia wakaangalia kule vile, kwa sababu wale Simba wale siku ile tarehe 8 kukataa mechi, sio eti kulikuwa chochote. Nitakupatia mfano. Kuna mti, unaona ile mti? Kuna mti, hiyo mti iko nchi kavu. Alafu kuna katuni fulani wakaonyesha ile mti ukiibana hivi, kwenye matawi hiki kuna kutoka nyoka. Nchi kavu kuna simba, ndani ya maji kuna mamba. Sasa ule mtu anabana tu kwenye ile mti, njoo siku ile simba alikuwepo hivi. Yaani aliona ile mti itake ibana, akasema hapa hivi.
Kwa alichungulia.
Ya hivi akasema tu hapa wananikatalia nisiingie ndani ya uwanja nifanye mazoezi na mimi nabana hapa kama ule mtu wa katuni yule. Kisa nini? Alichungulia, anaangalia Shamaloni hayupo. Ule sijui pompingi wake, pompingi sijui kama pompingi anaitwa nani?
Kamara.
Kamara sijui pompingi hayupo.
Pin pin.
Ah, sijui pimpini pompon utajijua mwenyewe. Kama utaita hata pongpongi kama nini we mwenyewe kama zile ndizi nani anajua nini?
Lakini anajua unamfuatilia, lakini pin pin. Kudaka.
Kuzidi nani?
Hatumlinganishi na mtu, lakini ubora wake umeuona.
Kuzidi nani?
Diarra.
Ah.
Au unasemaje?
Tuangalie hata kimataifa. Mwangalieni hata kimataifa, ule anatoka taifa gani? Taifa gani anatoka goalkeeper Simba?
Gine.
Guinea. Diarra anatoka wapi?
Mali.
Ma international ngapi? Unajua tuko tunaweka mpira kwenye heshima yake. Leo hii Mayele iko ndani ya Kongo. Lakini mnaona Mayele huyo hapa. Lakini mnaona Mayele ndani ya Kongo anakula bench, anaanzia nje. Kuna ingia mtu anaitwa pale Wisa.
Kabisa.
Kwa nini wanamweka ule Wisa? Kwa nini wanamweka ule Wisa? Wanaangalia level yake kwa wapi. Na ndio maana usimfananishe Diarra hata siku moja na ule Pompingi wako. Hata mataifa zao hazifanani. Sijui unaelewa? Hata mataifa zao hazifanani. Mali na Guinea hazifanani hata siku moja kwenye mpira. Mali iko na international wengi wanacheza maulaya ya hatari. Lakini ukiangalia kipa first 11 wa Mali nani? Diarra. Au sio?
Ndio.
Au mimi nadanganya?
Ndio.
Diarra. Sasa utakamata leo pompingi wako kama pompingi kama popongo au sijui nani huko. Ukijua kumlinganisha leo, mbona wakimpigia mishuti za mbele za mbali achukue. Huyo huyo na huyu kipa wenu huyu mwingine mwenye sasa hivi Musa Mtesa huyo.
Maisha.
Mzawa huyo. Aishi Manula, Nesi alikuwa hivyo hivyo.
Za mbali apate, za karibu anapata. Ule secret yake tumeshaijua. Na tu secret yake tumeshapelekea tayari S Berkane wale. Unajua wale Berkane wale. Sasa pelekea kwa sababu kule kulikuwa Kisinda. Kule kulikuwa Chama. Chama tayari anakuwa na rafiki yake kule. Amemwambia mnaona ule jamani kama kipofu tu. Shwa shwa inaingia.
Umetaja wachezaji wa Kongo na pia kwenye ndani ya klabu ya Simba ambao ni watani wenu kuna Mpanzu, Elie Mpanzu. Tuambie ubora wake kwa namna ambavyo umeutazama, lakini pia na eneo ambalo alicheza kufananisha na wachezaji wengine ambao wametokea Kongo.
Mpanzu, mimi kama Jim Manzala siwezi shtuka Mpanzu. Kwa sababu watu kama kina Mpanzu sisi tutacheza nao sana, kina Kisinda. Hizo speed tu zile za Kisinda zile.
Ni Kisinda huyu?
Kisinda, si ndio hizo mbio mbio tu za Kisinda. Kwa hiyo kuna nini? Mule mule tu.
Umeona anavyoguide mpira
Mule mule tu. Ule ana uwezo kama Pacome Zouzoua, Pacome Zouzoua akikamata mpira unamwona kabisa hakuna mtu akukuja. Ingia huku, ingia huku ni Pacome Zouzoua, ingia huku, ingia. Sasa Mpanzu ameshafanya nini? Bora hata Kisinda alifanya vitu mpaka tuliona alilambisha mabeki wa Simba hapa nyasi. Nyasi. Onyango alikuwa analamba kila siku nyasi nyekundu. Mpanzu ameshafanya nini? Ile mambio mbio tu. Ile mambio mbio. Jina ze mlipatia Kisinda hapa mjazipatia Mpanzu. Mnitajie nyinyi wenyewe jina ze mlikuwa mnaita Kisinda. Wengine wanamuita sijui Bolt, wengine wanamuita boda boda, wengine sijui Turbo.
Huyu sasa hivi anaitwa Volcano.
Nani?
Huyu.
Volcano ya nini sasa?
Ana erupt.
Ya Kilimanjaro. Ya Kilimanjaro ya kutoa maji, haitakuwa ya moto. Hiyo itakuwa volcano ya maji, sio ya moto. Sijui unanielewa? Hiyo ni volcano ya maji, sio ya moto. So Mpanzu kwangu mimi namuona tu kama ni mchezaji wa kawaida, hata akikuja ndani ya Yanga anaanzia benchi. Yes. Mpanzu huyo Mpanzu.
Anamweka Pacome nje.
Nasema hivi Mpanzu, Pacome mwenyewe ndani ya Yanga mnaonaka sometimes anaanzia benchi.